Wabunge nchini Korea Kusini wamewasilisha mswada wa kumwondoa madarakani Rais Yoon Suk-yeol baada ya kutangaza sheria ya kijeshi kabla ya kuibatilisha saa chache baadaye. Hatua hiyo imezusha mgogoro wa kisiasa. Tangazo la kushtukiza la sheria ya kijeshi siku ya Jumanne lilisababisha mzozo wa bunge ambalo lilikataa jaribio lake la kupiga marufuku shughuli za kisiasa na kuvidhibiti vyombo vya habari, huku wanajeshi waliokuwa na silaha wakiingia kwenye jengo la bunge la kitaifa mjini Seoul. Chama kikuu cha upinzani cha Democratic Party (DP) kilimtaka Yoon, ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 2022, kujiuzulu au kukabiliwa na mashtaka. Vyama sita vya upinzani vya Korea Kusini baadaye viliwasilisha mswada bungeni wa kumshtaki Yoon, huku upigaji kura ukipangwa kufanyika Ijumaa au Jumamosi. Kulikuwa na mgawanyiko mkubwa katika chama tawala cha Yoon cha People Power pia, huku kiongozi wake akitaka waziri wa ulinzi Kim Chung-yan afukuzwe kazi na baraza zima la mawaziri kujiuzulu. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.